Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Ninaitwa Nuruddin Kishk, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation na ni mwenyekiti wa mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Mashindano yanayofanyika kila mwaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na ndani ya uwanja wa Taifa. Mwaka huu ili kumpata mshiriki kutoka Tanzania bara, taasisi ya Al-Hikma Foundation inatumia utaratibu gani? Inatumia mpango gani ili kumpata mwenye kupeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka upande huu wa Tanzania bara? Katibu atakupasha zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Alhaj Musa Rajab Mushi, ndiye katibu mkuu wa mashindano ya Qur'ani Afrika. Tanzania katika mashindano maalum ya Qur'ani ya 20 itawakilishwa na washiriki watatu. Mmoja atakuwa ni mwakilishi kutoka Tanzania bara, wa pili atakuwa ni mwakilishi kutoka Tanzania visiwani, yani Zanzibar, na watatu atakuwa ni mwakilishi kutoka taasisi inayoandaa mashindano haya, taasisi ya Al-Hikma Foundation. Siku ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2019, Jumamosi ijayo, tutamtafuta mwakilishi wa Tanzania bara katika mashindano haya makubwa kabisa ya Qur'ani barani Afrika. Je, mwakilishi huyo anapatikanaje? Tulitoa fursa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa Watanzania vijana wenye umri tunaohitaji na vigezo tunavyohitaji na wenye sifa za kushiriki katika mashindano haya kujitokeza kuchukua fomu kisha kujaza na kurudisha kwa ajili ya kushiriki. Tumezitoa fursa hii kwa mikoa yote nchini Tanzania na tumepata vijana takriban 33. Siku ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2019 tutawafanyia mchujo vijana hawa 33 na kuona ni yupi basi anafaa na anastahiki kubeba bendera ya Tanzania katika upande wa Tanzania bara katika mashindano haya makubwa kabisa ya Qur'ani Afrika. Mashindano haya mwaka huu yatashindanisha washiriki 20 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika, wakiwemo hawa watatu kutoka Tanzania. Siku hiyo hiyo tutakutangazia ni mshiriki yupi atakayewakilisha taasisi ya Al-Hikma Foundation ambao ndio mwandaazi wa mashindano haya. Na siku hiyo hiyo tutamtambulisha mwakilishi wa Tanzania visiwani, yani Tanzania Zanzibar, kwani kwa upande wa Tanzania visiwani ama Zanzibar tayari wamekwisha kufanya michujo mbalimbali na kumpata yule ambaye ataibeba bendera ya Tanzania kwa upande wa Tanzania visiwani. Je, ni wapi na ni jinsi gani mchujo huo utafanyika? Tunamkaribisha mwenyekiti wa kamati ya washiriki na majaji kutupa maelezo hayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ustaz Burhani Abdallah Shirazi, mwenyekiti wa kamati ya majaji na washiriki. Mwaka huu washiriki watakuwa 33. Miongoni mwa hao atakuwepo binti ambaye atashiriki katika mashindano hayo. Mashindano haya yatafanyika katika viwanja Masjidi Ihsan Vetenari kuanzia asubuhi saa 2 kamili mpaka saa 6:30 mchana, na huo utakuwa ndio mchujo wa kwanza. Mchujo wa pili utakuwa katika viwanja vya Nuri Yaqin Fikhatul Khair kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 2 baada ya salatul Isha. Mwaka huu mikoa itakayoshiriki katika mashindano yetu haya katika kumtafuta atakayewakilisha Tanzania, mikoa isiyopungua ni 8, nayo ni Dodoma, Tanga, Shinyanga, Manyara, Kilimanjaro, Pwani pamoja na Mtwara. Wote mnakaribishwa muhudhurie katika mashindano hayo.
Na mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano ya Qur'ani Afrika, mtazamaji angependa kujua nani atakuwa mgeni rasmi kwenye mashindano haya maalum kabisa ya 20?
Bila ya shaka mgeni rasmi tunayemtarajia mwaka huu si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama alivyopata kutupasha yeye mwenyewe kupitia kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa mwaka jana. Mpenzi mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ndani ya uwanja wa Taifa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka huu 2019. Man arada dunya fa alayhi bilquran,
Mwenye kuitaka dunia ashikamane na Qur'an,
wa man arada al-akhirata fa alayhi bilquran,
Na mwenye kutaka akhera ashikamane na Qur'ani,
wa man aradahuma fa alayhi bilquran.
na mwenye kuvitaka hivyo vyote
na mwenye kuvitaka vyote na ashikamane na Qur'an.
Shikamane na Qur'an.